Jua kwamba Afrika Kusini ina lugha rasmi 11 ambazo ni rasmi ikiwemo Kizulu, Xhosa, Kiingereza, lakini pia Afrikaans. Kiafrikaans ni lugha ambayo inaongewa na jamii ya Maboers ambao walikuwa ni wenye asili ya Ujerumani na Uholanzi. Kwa hiyo ni lugha ambayo ilikuwa ikitumiwa sana na watu wenye asili hiyo, na ndio iliyosababisha sana maandamano yale ya Soweto, kama nakumbuka, yaliyosababisha mauaji ya wanafunzi wengi baada ya kuamriwa kwamba lugha hiyo itumike kama lugha rasmi katika shule mbalimbali nchini Afrika Kusini. Na hapo pia ndipo kulipo leta historia nyingine ya baadhi ya wapigania uhuru kuweza kukimbia taifa hilo na kuja katika mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania. Na ikumbuke kwamba miongoni mwa sehemu ambazo Rais Matamela Cyril Ramaphosa atatembelea hapo kesho ni kule Mazimbu kule mkoani Morogoro. Mazimbu pale kuna historia kubwa sana ya kulikuwa ni kituo cha utoaji wa elimu pamoja na stadi za kazi kwa watoto wa wapigania uhuru ambao walikimbia Afrika ya Kusini baada ya maandamano yale ya Soweto. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kupewa elimu pale, na kituo kile kilipewa jina maarufu kabisa la Solomon Mahlangu, ambaye pia alikuwa ni askari ama jemedari katika harakati za ukombozi na kupinga utawala wa kidhalimu, utawala wa kibaguzi nchini Afrika ya Kusini. Tutakujuza mengi ambayo tajiri hapa hii leo, ikiwemo Rais Ramaphosa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli watakuwa na mazungumzo ya faragha, lakini pia baadaye wataongea na waandishi wa habari kuhusiana na mawili matatu ambayo watakuwa wamejadili katika mazungumzo hayo ya faragha. Lakini pia baadaye hawa wawili watahudhuria baraza la biashara ambalo litahusisha wafanyabiashara kutoka mataifa haya mawili, Tanzania na Afrika Kusini. Rais Ramaphosa ni rais wa tano kwa Afrika ya Kusini. Kumbuka kwamba tangu utawala wa kizalendo wa Nelson Mandela akafuatiwa na Thabo Mbeki, Jacob Zuma na Cyril Ramaphosa. Rais wa kwanza alikuwa ni rais wa jamii ya watu weupe ama ile jamii ndogo ambaye alikuwa anaitwa Frederick Willem de Klerk ambaye alihudumu mwaka 1989 hadi mwaka 1998. Rais huyu Matamela katika ziara yake ambayo amewasili jana usiku hapa Tanzania ameambatana na waziri wa ulinzi, lakini pia ameambatana na maveterans wa jeshi ambao walihudumu katika ngazi mbalimbali za jeshi. Ameambatana pia na mawaziri mbalimbali ikiwemo waziri wa viwanda na biashara. Kama unavyojua kwamba hata mkutano huu wa SADC umejikita zaidi katika dhima ya uchumi wa viwanda, lakini pia ameambatana na waziri wa madini, waziri wa nishati na waziri wa usalama wa ndani, lakini pia na jopo la wafanyabiashara kadha wa kadha ambao wameambatana na rais huyu wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa. Nikujuze tu katika kuapishwa kwake mapema mwezi Mei mwaka huu, ilikuwa Mei 25, Rais Dr. John Pombe Magufuli alihudhuria dhifa hiyo na sherehe hizo za kuapishwa zilizofanyika pale Pretoria, lakini pia wakafanya mazungumzo ya pamoja ya ikiwemo kufikiana makubaliano ya masuala kadha wa kadha, lakini kikubwa ambacho kiliweza kushika katika vyombo vya habari na kikaleta mvuto wa aina yake ni makubaliano ya lugha ya Kiswahili kuanza kutumika katika baadhi ya shule kule nchini Afrika ya Kusini. Hiyo ilikuwa ni habari njema ambayo ilitokana na matunda ya mazungumzo baina ya viongozi hao wawili.
Rais Cyril Ramaphosa, lakini pia na Dr. John Pombe Magufuli. Ni kurejeshe nyuma kidogo kuhusiana na mahusiano ya mataifa haya, lakini pia mahusiano baina ya viongozi wa mataifa haya mawili. Ikumbukwe katika ziara ya Rais Jacob Zuma ilikuwa ni Mei mwaka 2017 kwa mwaliko rasmi wa Dr. John Magufuli baada ya kukutana katika mkutano ule wa Umoja wa Mataifa pale Addis Ababa, Ethiopia. Alimpa mwaliko wa kuja hapa Tanzania, na baada ya kufika hapa Tanzania hiyo Mei 2017, marais hao waliendeleza uhusiano ambao umedumu kwa muda mrefu kati ya Tanzania na Afrika Kusini, lakini kikubwa ni kutiliwa saini ule mkataba wa marais wa tume ya pamoja marais ama Binational Commission BNC, mkataba ambao ulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo nikujuze tu katika mkataba huo wa BNC ama tume ya ushirikiano wa marais, ambao nyuma kabisa katika ziara ya Rais Jakaya Kikwete, rais mstaafu huyu aliyefanya mwaka 2011, ndio walifikia makubaliano ya kuundwa kwa tume ya ushirikiano wa marais ambayo lengo kubwa ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, na 2017 wakatiliana saini kuweza kutekeleza mkataba huo wa tume ya ushirikiano wa marais ambao ulijikita katika maeneo muhimu 10 ikiwemo eneo la biashara na uwekezaji, eneo la maendeleo ya miundombinu, lakini pia eneo jingine ni kilimo, elimu, sayansi na teknolojia, eneo la ulinzi na usalama, eneo la habari, utamaduni na michezo, eneo la nishati na madini, eneo la afya na eneo la maliasili na utalii. Haya ndio maeneo 10 ambayo yalitiliwa saini katika mkataba ule wa BNC ama mkataba wa tume ya ushirikiano wa marais kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini baada ya ziara ya rais ambaye alijiuzulu, Rais Jacob Zuma hapa nchini mwaka 2017.
Kuna wageni wanakuja. Uko nje kwenye kwa nani? Nani? Wamasai
Turejee basi katika mahusiano ya Tanzania na Afrika ya Kusini ambayo ni mahusiano ya kihistoria. Tangu harakati za kupigania ama kupinga ubaguzi,
Ni nyuma au huku?
kumekuwa na ziara za mara kwa mara za viongozi hawa wa mataifa haya mawili.
Huku mbele.
Na nikujuze tu, nikurejeshe nyuma sasa katika ziara ya viongozi hawa mwaka 1990 Nelson Madiba Mandela baada ya kutumikia kifungo cha miaka 27 jela, na baada ya kutoka tu alifanya ziara hapa Tanzania, na baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, barabara ile kutoka uwanja wa ndege ule hadi uwanja wa Taifa ulifurika Watanzania ambao walikuwa na shauku ya kumuona, maana walikuwa wengi wakimsikia katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kumuona katika magazeti mbalimbali.
Huku nyuma Kwenye huko nyuma. Huku kote tayari.
Lakini kipindi hicho pia wanafunzi walikuwa wakiimba nyimbo sana za afunguliwe Mandela. Ilikuwa ni shamra shamra ya aina yake kumuona.